Mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, wiki mpya kwetu, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kubarikiwa pamoja asubuhi ya leo. Pia ningetaka kukujulisha ya kwamba kuanzia leo hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Stephen Kivuva, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, kutuinua kiroho na pia kutuongezea matumaini katika maisha ambayo huwa tunaishi katika uso wa dunia siku baada ya nyingine. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu tubarikiwe pamoja.
Naam, mpenzi mtazamaji, na kukaribisha tena kwenye kipindi chako cha Manyunyu, kipindi ukipendacho kutoka katika runinga yako ya Undugu. Ni tumaini langu kwamba Bwana amekuwa nawe na umekuwa anakulinda, na hivyo basi ni tumaini langu kwamba atazidi kutulinda pamoja ili kwamba tukaweze kuzidi kubarikiwa. Basi hii wiki nitakuwa nawe ili kwamba tukaweze kulipokea neno la Mungu na Bwana azidi kutubariki. Na kabla hatujalisoma neno la Mungu, na tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Tunalisifu jina lako, tunalitukuza sababu hakuna jina lingine kama lako, ewe Mwenyezi Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Hivyo basi tunakushukuru na tunaliinua jina lako na nazidi kukuomba ili kwamba ukabariki mtazamaji wetu, ili kwamba Bwana tukazidi kubarikiwa neno hili lako pamoja, ili kwamba likaweze kuwa ya manufaa katika jina la Yesu Kristo maishani mwetu. Tuomba Bwana ukatusaidie na ukatulinde na ukatuongoze kwa mambo yote, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba pamoja na kushukuru. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu ni kutoka kwenye kitabu cha Zaburi, mlango ni ule wa 34 mstari ni wa 8. Zaburi 34 mstari ni ule wa 8. Na mada yetu ya leo ni kuwa tuonje utamu wa Yesu, tuonje utamu wa Yesu. Basi neno la Mungu lasema hivi: onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mpenzi mtazamaji, tumaini lako ningependa kukuuliza, je, iko wapi? Na mtu wa Mungu ama yule anayemwamini Mungu anapoweka tumaini lake mbele za Mwenyezi Mungu, anakuwa na manufaa ambayo yatamletea furaha, yatamuondolea shida za hapa na pale. Sababu tunapouonja utamu wa Mungu, tunapouonja ukweli wa Mungu, tunapouonja ule utamu Mungu Yesu Kristo alituletea hapo ulimwenguni, basi tutakuweza kutambua utamu wake jinsi ulivyo ndani ya maisha yetu. Na hapo mwandishi anasema ya kwamba heri mtu yule anayemwamini, sababu yule mtu ambaye anamwamini Mungu hatapotoka. Yule mtu ambaye anamwamini Mungu atazidi kusimama imara, ili kwamba anajua ya kwamba Mungu ndiye kimbilio lake kila wakati. Na ni vizuri kama Wakristo tuweze kuonja utamu wa Yesu, tuweze kuonja ule wema wake Mwenyezi Mungu aliyetuletea ulimwenguni. Alipokuja hapa duniani, Yesu Kristo alikuja ili tuwe na furaha, na ile furaha yetu iwe kamilifu, sababu Mungu hakutaka mwanadamu apotee na hakutaka tuweze kutumaini jambo lingine, bali tuweze kumtumaini katika matatizo ya hapa na pale. Matatizo ni mengi ambayo tunakumbana nayo, shida ni nyingi ambazo tunakutana nazo, lakini tukiweka matumaini yetu mbele za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakuwa na sababu ya kutuinua na anakuwa na furaha anapoona watumishi wake, anapoona watu wake, anapokuona kama mama, anapokuona kama kijana, anapokuona kama mzee, anapokuona kama mwanarika, basi anakuwa na furaha nyingi kama utakuwa unazidi kumwamini na utauonja ule utamu. Unapoonja utamu wa Yesu, utakuta ya kwamba Yesu ako na nguvu za kusaidia katika maisha yako. Mungu ako na nguvu za kuweza kukulinda. Mungu ako na nguvu za kuweza kukuonyesha njia ambayo ni ya kweli, na ili kwamba ukaweze kushikilia ile imani yako na uweze kuona wokovu wa Bwana katika maisha yetu. Anatuita John, yeah? Onjeni muone kuwa Bwana yu mwema. Mungu ni mwema kila wakati.
Na anaposema ni mwema hamaanishi si mwema. Mungu ni mwema na Mungu hutusaidia katika hali zote na katika magumu yote ambayo tunapitia. Pengine ni kukosa kazi, pengine ni shida za familia, pengine ni shida za magonjwa. Mungu yu tayari kukusaidia tu uonje ule utamu. Hata kama unagaragara pale kitandani, unazidi kuumwa, ningependa kukutia tumaini, ningependa kukutia moyo, nikuambia kwamba muonje huyu Yesu, muite kila wakati, usihofu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, na anaposema tumuonje na tuweze kuonja ule utamu wake, tutakutambua ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, zidi kumtumaini Mungu, zidi kushikilia Mungu, zidi kumwomba kila wakati, hata kama mambo yanaenda yakiwa magumu, hata kama mambo yanaonekana yakiwa mazito kwako, Mungu ni mwaminifu, na anaposema hakika tumuonje na tuweze kuonja ule utamu wake, tuweze kuona kwamba hakika atatusaidia kila wakati na atatulinda na atatutia nguvu za kuweza kuendelea na kuweza kulisikia neno la Mungu. Bwana atubariki na Bwana aweze kulibariki neno lake. Amina. Basi wacha tuombe, mpenzi mtazamaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sababu wewe ni Bwana unayeishi milele. Ninakushukuru Bwana ni kwa ajili ya neno lako ambalo hili neno linaleta tumaini mbele zetu. Bwana asante kwa sababu Bwana tunapoonja utamu wako, hakika Bwana Mfalme tunapata furaha ya maisha. Hivyo basi namuombea mtazamaji wetu ili kwamba ukazidi kumsaidia, ukaweze kumlinda, ukaweze kumpatia nguvu za kuendelea, ili kwamba Bwana Mfalme tuendapo kuendelea kusikia neno lako likaweze kuwa ya manufaa katika maisha yetu. Asante ni kwa ajili ya baraka zako za mvua, zidi kutubariki na zidi kutuinua sababu wewe ni Bwana. Asante Yesu sababu ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na tunaamini ya kwamba tunapokuonja Bwana Mfalme tunapata furaha ya kweli. Hakika uwe pamoja na mtazamaji, uwe nasi na uwe na pamoja na watazamaji wetu, ili kwamba Bwana Mfalme tukaweze kuonja hiyo furaha yako, na Bwana Mfalme tuweze kuonja utamu wako na tusikie maneno yako yakitusaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni Bwana, tulinde na utuongoze na ututie nguvu na neema zako zikazidi kuwa pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, Bwana akulinda hadi hiyo kesho tukutane tena. Bwana awe pamoja nawe na neno litaendelea. Shalom, shalom.
Tuonje utamu wa Yesu. Tunapoambiwa ya kwamba tuonje utamu wa Yesu, ni vile ambavyo tunafaa kukaa ndani yake. Ukikaa ndani ya Yesu utaweza kushuhudia huo utamu wake, utaweza kuonja vilivyo, maana mambo yako yataweza kwenda kama vile ambavyo ulikuwa umeyapanga na kama vile ambavyo uliweza kuyapeana mbele zake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi utaweza kuendelea na kuonja upendo ama utamu wake, maana utamu wake ukiwa ndani yake hautaweza kuona ya kwamba ni kama mambo yameweza kukushinda. Tuonje utamu wake Yesu na tutaweza kuona ya kwamba Mungu mbele yetu hakuna kitu kile ambacho kitaweza kutushinda kamwe. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu na akutangulie. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweza kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Mtumishi, tumeshukuru, barikiwa sana. Bye bye.